Goalkeeper mzoefu aliyecheza kwenye madaraja tofauti Tanzania, amepita Azam FC, amingoni huyu kutoka Ruvuma Tanzania, anaruka zaidi ya roketi iliyotua kwenye mwezi. Huyu hapa sio mwingine ni Benedict Haule.
Benedict Haule, njoo golikipa wa mpira. Ehe, unajua kuna walinda mlango na kuna magolikipa eh? Huyu ni golikipa na kama mlikuwa mjui, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania golikipa bora wa mwaka. Ametoka wapi? Ametoka wapi? Tuendelee brother, wasiwasi.
Tunasonga mbele. Idadi ya magolikipa tuliokuwa ni kubwa zaidi ya swala katika ardhi ya Tanzania. Huyu hapa anayekuja alikuwepo hapa hapa Singida na mpaka leo inaitwa Singida Fountain Gate FC, na amesema haondoki, sio mwingine, piga kelele, Komani Abubakar.
Abubakari Komeni, goalkeeper mwingine kutoka Singida Fountain Gate. Njoo wana Singida wakuone. Abubakari Komeni, Abubakari Komeni na jezi yake nambari 1, goalkeeper wa Singida Fountain Gate. Makofi kwake tafadhali. Kuna timu ambazo hazina magolikipa alafu akituona tuna utajiri wa magolikipa wanaumia.
Safi sana. Anayefuata sasa, huyu bwana wakeshaichezea Simba, na kwa taarifa yako tu ni mtu aliyetoa mchango mkubwa kuipandisha Singida Fountain Gate Football Club kwenye ligi msimu uliopita.
Yeah.
Ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi zaidi ya moja uwanjani, yani versatile player. Namleta kwenu namba 29 mgongoni kutokea Ghana, anaitwa Nicolas Yani.
Njoo sasa golikipa wetu tena. Naendelea kusema kwamba nambari 29 huyo mtaalamu wa kumwaga maji Nicholas John.
Tunasonga mbele, defenders wako wa kumwaga tu.
Yeah.
Huyu bwana ni beki kisiki na wa kisasa haswa, aliyewahi kuwa nahodha wa Biashara United.
Ndio. Ndio.
Ametwaa ubingwa wa CECAFA chini ya miaka 23. Ana utege fulani hivi usiopigika tobo, imara kama ngome za umeme ambazo zinapitisha gredi ya taifa.
Wa kimpira huyo.
Namleta kwenu akiwa na namba 2 mgongoni, sio mwingine Abdul Majid Yahya Isa Mangalo.
Mlete. Mlete. Nani? Abdul Majid Mangalo. Jezi nambari 2, beki ya mpira huyu. Wakimuona tu wanajua kazi wanayo. Makofi kwake kitasa chetu Abdul Majid Mangalo, jezi yake nambari 2. Kazi wanayo.